Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nilimlinda, nikatoa heshima zote, lakini nyumbani aligeuka moto. Kila siku purukushani, kilio na uchungu. Nilidhani ni hasira zake tu, nikajua ni mapito ya ndoa.
Lisha hata mimi ningependa.
Alafu kaka, huko ndo kwa ile kazi yenye nimesema nitakunipatia.
Naam. Lakini dadangu, subiri tu tutafika.
Nisubiri nini? Pale si ni kwa bwanangu pale.
Sikia dadangu, haya mambo lazima tukae chini tuyazungumze, tujue ni jinsi gani ambavyo tutawapatanisha ili tukae sawa.
Kivuli cha giza.
Sawa kaka, lakini afadhali umeniambia toka nyumbani.
Usijali dadangu, wewe twende.
Mikono ya mauti bila kujua. Kila usiku nikasikia sauti ikiniita kwa tamu, ikinivuta karibu, nikasahau ahadi zangu, nikaanguka kwenye mikono ya mwovu. Mke wangu akalia machozi, nimekosa wapi mume wangu?
Odi.
Umeniacha kwa sababu ya ndoto, lakini siku moja utaona ukweli.
Odi. Odi nani huyo?
Nilipenda kwa moyo nilidhani ni ndoto ya furaha, kumbe najifunga minyororo.
Ah, ni mimi bwana shemeji. Ah, subiri. Sawa sawa.
Nilidhani nimepata upendo, kumbe ni moto kuzimu. Nilipeana kwa roho asiye na mwili, nikapoteza yule wa damu yangu mwenye thamani.
Ah, bwana shemeji. Habari yako?
Oh, mapenzi ya kivuli, nilidhani ni ndoto ya furaha, kumbe ni jini.
Ah,
Nikafukuza wangu wa damu, nikabaki nikikumbatia kivuli cha giza.
sawa, sisi tumsubiri tu shemeji.
Ponda alipotea, alipotea kwa tamaa, akashika mikono ya mauti bila kujua. Kila usiku nikasikia sauti ikiniita kwa tamu, ikinivuta karibu. Nikafukuza wangu wa damu, nikabaki nikikumbatia kivuli cha giza. Ponda alipotea, alipotea kwa tamaa, akashika mikono ya mauti bila kujua.
Mapenzi ya kweli huja na uvumilivu, lakini nilikimbilia kivuli cha giza. Leo naishi kwa majuto. Niliyomfukuza ndiye faraja yangu, na niliyempenda ndiye kunimaliza.
Karibu Shemela.
Ya, bwana shemeji, mimi nimekuja bwana. So kilichonileta ni kwa ajili ya dadangu. Nashangaa mbona asubuhi na mapema nampata kule. To make it worse, namuona yuko na kidonda alafu analia.
Mm? Haya.
Kipi labda kimetokea?
Ah, shemeji, nikisema mimi labda unaweza sema namwongopea dadako, lakini hilo swali ningependa umuulize dadako mwenyewe.
So dada, wewe nieleze tu ni kipi ambacho umemfanya shemeji yangu labda.
Kaka, si kile kitu mimi nimekueleza.
Okay, bwana shemeji. Ujue siku zote kila kitu ambacho kina mwanzo hakikosi na mwisho. Yale yote ambayo mmefanya, labda pia mimi sikuwepo, yote mimi ningependa kwamba mkaweze kuomba msamaha, kwa sababu usione watu wako na mjengo mkubwa, wako na magari, ukadhani tu labda wameamka tu wakafikia mahali pale. Kila siku watu huwa wako na maugomvi ndani ya nyumba, lakini wanakaa chini wanazungumza kama mtu na bibi yake.
Ni sawa shemeji, kwa heshima yako nimemsamea bibi yangu.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa
Simama mke wangu, haina haja nipigie magoti. Karibu tena.
Bwana shemeji, hiyo imeisha, hiyo imeisha kweli.
Shemeji.
Ya, shika amani.
Asante.
Hapana, nasema hapana. Siwezi ruhusu hili jambo litokee.
Nilidhani nimepata furaha yangu, lakini nyumbani kumejaa vumbi la ugomvi. Kila siku kelele, Kila siku machozi, bila kujua nimefungwa na kivuli kisicho cha kawaida. Nyumbani hamkaliki tena, maneno ni kama moto tuliojenga kwa upendo yamegeuka kuwa vumbi. Nilimpenda kwa moyo wangu, lakini vita.
Kipenzi changu, nimefurahi kukuona leo.
Mbona jana tulipanga vizuri kota kuja mageto, lakini cha ajabu hukutokea. Kulikoni?
Kabla niendelee kuongea, acha nitangulize samahani kwanza, maana mama yangu alikuwa anaumwa sana, hivyo sikuweza ku.
Awe pole basi, ila leo nimekuja kukwambia nimerudisha majeshi kwa mke wangu. Hivyo basi siko tayari kuendelea tena na wewe. Nataka kuboresha maisha ya familia yangu.
My darling, mbona unifanyia hivyo?
Hope umenielewa lakini.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nilimlinda, nikatoa heshima zote, lakini nyumbani aligeuka moto. Kila siku purukushani, kilio na uchungu. Nilidhani ni hasira zake tu, nikajua ni mapito ya ndoa, lakini macho yake yakabadilika, upendo kawa chuki, amani kawa vita. Mapenzi ya kivuli je, nilidhani ni ndoto ya furaha, kumbe ni jini. Nikafukuza wangu wa damu, nikabaki nikikumbatia kivuli cha giza. Ponda alipotea, alipotea kwa tamaa, akashika mikono ya mauti bila kujua. Kila usiku nikasikia sauti ikini. Nilidhani nimepata furaha yangu,
Natamani mwanaume mwenye atanipelekea moto hadi hii kitu itoe moshi.
kila siku kelele, kila siku machozi, bila kujua nimefungwa na kivuli kisicho cha kawaida. Nyumbani hamkaliki tena, maneno ni kama moto tuliojenga kwa upendo yamegeuka kuwa vumbi. Nilimpenda kwa moyo wangu, lakini vita haviishi. Kila siku purukushani, mapenzi yamepotea, mapenzi yangu yameibiwa. Nimefungwa kwa macho, sioni kweli. Nilimfukuza mwenzangu, nikabaki na kivuli cha chini. Macho yake yananivuta, lakini moyoni kuna baridi. Sauti yake inanilaghai, nadhani upendo, kumbe ni uchawi.
Ah! Mke wangu, yeye unafanya uzinzi na umwokota makopo?
Nimekosa amani nyumbani, kila siku vita na machozi.
Haina haja nyinyi kutoroka, maana nimewaona. Na ukitaka usalama wako direct kwa babako.
Nilimtoa yule niliyempenda, nikabaki na mateso kimya kimya.
Sitaki kukuona nyumbani kwangu, mshenzi mmoja.
Mapenzi yangu yameibiwa, nimefungwa kwa macho, sioni kweli. Nilimfukuza mwenzangu, nikabaki na kivuli cha chini. Macho yake yananivuta, lakini moyoni kuna baridi.
Shemeji, mimi sirudi maneno yangu. Maneno yangu yako pale pale. Kwanza leo mimi na dadako basi.
Jeni, kwa hiyo ulifanya huo upuuzi wa kuzini na muuza makopo?
Nisamehe mume wangu.
Shemeji, acha tu nikuelezee kwa kifupi, kwa sababu mtu mwenye nilimfumania na mke wangu huyo huyo ndo alinijaa mimi takriban 200,000, na nina uhakika kabisa wanashirikiana kwa kila jambo.
Dada, hata sijui nisimame kwa upande gani, lakini shemegi nakuomba, wewe ni mwanaume, kaza tu.
Shemeji, nyinyi kuwachekea kwenye familia yenu mtanizoea, kwa sababu nakumbuka juzi juzi alikuja yule kakako yule, kesi kama hizi dadako ananipiga mimi, tukaongea, hatimaye kamsamehe mke wangu akarudi. Saa hii nilimfumania na muuza makopo wakifanya usherati kule, alafu sasa unaniambia kiulaini kabisa kaza. Sikia, nataka kukuambia kitu kimoja, mtafutie bwana dadako aoleke, mrudishie mahari yangu, lakini mimi kusema nirudiane na dadako haiwezekani. Sawa, na nimemaliza.
Kumbe ni moto kuzimu. Nilipeana kwa roho asiye na mwili, nikapoteza yule wa damu yangu mwenye thamani. Oh, mapenzi ya kivuli, nilidhani ni ndoto ya furaha.
Kumbe ni jini. Nikafukuza wangu wa damu, nikabaki nikikumbatia kivuli cha giza. Pondo, kumbe ni moto kuzimu. Nilipeana kwa roho asiye na mwili, nikapoteza yule wa damu yangu mwenye thamani.
Pole dada, usilie, haya ni maisha yanapita.
Yaani dada, mtaani kila mtu ananitoa mfano mibaya.
Pole dada. Pole dadangu, maana hizi shida zote unazopitia si za kawaida. Kuna vitu vinaendelea ambavyo si vya kawaida. Itabidi tuende kwa mtaalamu mwingine tukaviangalie.
Nikatoa heshima zote, lakini nyumbani aligeuka moto. Kila siku purukushani, kiliona uchungu. Nilidhani ni hasira zake tu, nikajua ni mapito ya ndoa, lakini macho yake yakabadilika, upendo kawa chuki, amani kawa vita. Mapenzi ya kivuli, je, nilidhani ni ndoto ya furaha, kumbe ni jini. Nikafukuza wangu wa damu, nikabaki nikikumbatia kivuli cha giza. Ponda alipotea, alipotea kwa tamaa, akashika mikono ya mauti bila kujua. Kila usiku nikasikia sauti ikiniita kwa tamu, ikinivuta karibu, nikasahau ahadi zangu, nikaanguka